Amani ni kitu muhimu sana hapa duniani. Usingizi hauji pasipo amani. Chakula hakiliki pasipo amani. Kinywaji hakishuki pasipo amani. Duniani hapa kaliki pasipo amani. Hakuna anayependa kupoteza amani. Hakuna anayependa kuingia vitani. Ndio maana watu hapa duniani waweza ishi bila ukweli kuambiana, ili wasipoteze amani moyoni, ili wasipoteze amani moyoni. Lakini hayo maisha sawa yana amani, lakini amani hiyo si ya kweli hapa duniani. Hiyo ni amani inayolea matatizo duniani. Ndio maana Mungu hapendi amani ya aina hiyo, amani ambayo mwisho wake ni mbaya. Nakupa simulizi. Enzi za Mfalme Sedekia walikuwepo manabii wa uongo waliopenda kusema habari za uongo zenye kuleta amani, ila Mungu hakupenda. Alimtuma nabii Yeremia aseme ukweli utakaotikisa amani. Naye Yeremia alitabiri kwamba Wayahudi watashindwa vitani, nao watachukuliwa Babeli utumwani. Hayo maneno yalipomtoka kinywani, watu chuki zikawapanda moyoni, wakatamani atoke duniani. Mfalme Sedekia akaletewa ombi barazani, ruhusu Yeremia tumtoe duniani, kwa sababu maneno yake yaitishia amani, yatawadhoofisha askari vitani. Ruhusa ikatolewa, Yeremia atupwe shimoni, afe kwa njaa, kisa katishia amani. Hakuna asichoona Mungu duniani. Alimwona nabii Yeremia shimoni, akamtia Ebedmeleki ushujaa moyoni. Ebedmeleki akamshika mfalme masikioni, mfalme, tazama, Yeremia atafia shimoni. Mfalme Sedekia amuru hili lisitokee duniani. Yeremia akaokoka kutoka shimoni. Yeremia hakuogopa kupoteza amani, naye Mungu mleta amani alimondoa mashakani. Mungu hapendi amani ya uongo duniani. Yesu hapendi amani ya uongo duniani. Anataka hali duniani iwe kama mbinguni. Amani ya kweli iwe duniani kama mbinguni. Yesu hapendi amani ya uongo duniani. Analazimika kuiondoa amani hiyo duniani ili amani ya kweli ikatawale hapa duniani. Ndio maana anasema nasi moyoni, mwadhani nimekuja kuleta amani? Amani ya uongo hapa duniani? Hapana, sijaja hapa duniani kuwaleteni amani ya uongo duniani. Mafarakano yatakuwepo duniani, watatu kwa wawili watafarakana duniani, baba na mwanawe watafarakana duniani, mama na bintiye watafarakana duniani. Amani ya uongo itasambaratishwa duniani ili amani ya ukweli itawale duniani. Amani itokayo kwa Mungu mbinguni, amani itokayo katika upendo duniani, amani itokayo katika hekima duniani, amani itokayo katika ujasiri duniani, amani itokayo katika imani duniani, ndiyo apendayo Yesu hapa duniani. Amani itokayo katika uovu hapa duniani, Yesu hapendi iwepo hapa duniani. Wajibu wetu basi, amani ya uongo tumwachie shetani, amani ya Yesu itawale duniani. Mwanzilishi wa yetu imani, aliyeonesha ushindi msalabani, akiwa na furaha tele moyoni kwa kuleta ukombozi hapa duniani.
Amani ya Yesu itawale duniani, itawale mahospitalini, itawale jumuiani, itawale kanisani, itawale maofisini. Amina.